Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na ile ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na suala la wachezaji ambao atakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Bila kusahau kocha huyu ameweza kutoa mapendekezo maeneo ambayo anataka afanyiwe maboresho ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yani kufanyiwa usajili wa wachezaji katika maeneo tofauti ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kocha Abdelhak Benchikha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndiye mwenye dhamana kwa sasa ya kuweza kujiskasi wachezaji ambao watahitaji kuendelea nao ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wachezaji ambao watakwenda kutemwa katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa habari kufikie ni kwamba kocha huyu tayari ameitoa ripoti ya wachezaji ambao hatotaka kufanya nao kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kuna baadhi ya nyota wao wenyewe wameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, huku baadhi ya wengine wakitajwa kutokupendezwa na jinsi ambavyo kocha Abdelhak Benchikha anakiongoza kikosi hiko, kwa maana kwamba wanajiona hawatopata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kama Top 5 Media tumeweza kuchimba na kutafuta kuwafahamu wale wachezaji ambao wameomba kuvunja mikataba na wale wachezaji ambao kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwatolea ripoti kwamba hatohitaji kufanya nao kazi, na wale wachezaji ambao kwa upande mwingine wanakwenda kumaliza mikataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na bila kusahau Top 5 Media tumeweza kufahamu yale maeneo ambayo kocha ameweza kuyaomba yafanyiwe usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, kama wewe ni mdau wetu wa nguvu unayefuatilia Top 5 Media, embu nenda eneo la comment, ka comment katika 100% wewe Top 5 Media unaipenda kwa asilimia ngapi? Na je, wewe ni mshabiki unayefuatilia chaneli ya Top 5 Media ukiwa maeneo gani? Kwa sababu ni chaneli ambayo inakuletea matukio kwa uharaka na matukio ambayo ni moto moto unayapata hapa. Hebu tuambie siku ya leo tuweze kukufahamu mdau wetu wa nguvu ambaye unatukubali. Bila kusahau, kama unaipenda Top 5 Media kwa jinsi ambavyo inafanya vizuri, like video yetu, mwaga maua hapo na makopa kopa katika eneo la comment. Sasa fahamu kocha Abdelhak Benchikha ameweza kupendekeza kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kumsajili fullback wa kushoto ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kutumia mguu wa kushoto na kuweza kubadilishana na Mohamed Hussein Tshabalala. Bila kusahau kocha huyu ameweza kuomba aletewe beki mmoja wa katikati, beki ambaye ana nguvu, beki ambaye ana uwezo wa kunusa hatari, beki ambaye ataweza kuwapa changamoto mchezaji Che Malone Fondoh sambamba na Henock Inonga Baka Varane. Bila kusahau kocha huyu ameweza kuomba aletee kiungo mmoja mkabaji. Tunafahamu Simba kuna viungo watatu ambao ni tegemeo. Hapa tukienda kumuongelea Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji Sadio Kanouté sambamba na Mzamiru Yassin. Sasa kocha huyu ameona hawa viungo wote hakuna kiungo yule mwenye asili ya ukabaji kama mithili ya Tadeo Lwanga, James Kotei ama Gerson Fraga Vieira. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kuomba uongozi wa Simba umsajili kiungo ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kunusa hatari na kuweza kukaba pindi timu yake itapokuwa inakabiliwa na swala la ushambuliaji. Kwa hiyo kocha huyu ameomba aletoe kiungo mmoja mkabaji ambaye atakuwa ni namba 6 pase, ambaye hatakuwa na tamaa ya kwenda mbele mara kwa mara. Lakini kocha huyu ameomba aletewe mshambuliaji mmoja na kiungo mshambuliaji ama winga mshambuliaji ambaye atakuwa ni tishio, mwenye uwezo wa kushinda na kutoa pasi za magoli, awe ni classic player kuliko wale wachezaji ambao wapo kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili kwa sababu mbalimbali, kutokana na ripoti ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, huku baadhi ya nyota wakiomba kuvunjiwa mikataba, nyota wengine wakitaka kuondoka ndani ya kikosi hicho kwa kukosa nafasi ya kucheza. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba watakwenda kuachana naye ni golikipa mzawa Abeli Hussein, ambapo tunashuhudia golikipa huyu hapati nafasi ya kucheza na kupona kwa Aishi Manula ndipo ambapo kuna muondoa golikipa huyu Hussein Abeli katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu yeye ni golikipa tokea jiunge na Wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili hajawahi kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo anaamini kwamba akiondoka Simba Sports Club atakwenda kupata nafasi ya kucheza katika vilabu vingine. Lakini mchezaji wa pili ni Jimson Mwanuke. Sote tunafahamu kwamba Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Gwambina. Na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wametumika katika nafasi tofauti tofauti, sometimes fullback namba 2, sometimes winga namba 7, winga namba 11. Sasa mchezaji huyu haridhishwi na mwenendo wa kukosa namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba na kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini nyota mwingine ni Nasoro Kapama ambaye naye pia tunashuhudia mchezaji huyu katika siku za karibuni ameweza kusimamishwa na uongozi wa Simba kutokana na swala la utovu wa nidhamu. Za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu ameuandikia uongozi wa Simba kutaka kuvunja mkataba na afurahishwi na jinsi ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaendeshwa. Kwa hiyo nyota huyu Nasoro Kapama ameomba kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili mwezi Januari. Lakini nyota mwingine ambaye Simba ameomba kuondoka ni nyota Shabani Idi Chilunda, ambapo mshambuliaji huyu alijiunga na Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya Azam, lakini hafurahishwi na maisha ya kukaa benchi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo nyota huyu naye pia ameomba kuondoka katika kikosi cha Simba katika dirisha hili dogo la usajili, na kocha naye pia amependekeza mchezaji huyo atolewe kwa mkopo. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hussein Kaz ambaye alisajiliwa katika eneo la kiungo. Mchezaji huyu tunaona hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara na kocha haridhishwi na kiwango chake. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo watakwenda kumtoa kwa mkopo. Lakini nyota mwingine ni team captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi John Raphael Bocco, ambapo John Raphael Bocco anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba tayari umeshamtamkia rasmi mchezaji huyu kwamba hawako tayari kumwongezea mkataba kama mchezaji, bali wanamtaka mchezaji huyo abakie ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama mshauri wa timu. Lakini Papa John Raphael Bocco amegoma kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama mshauri ama msemaji wa timu. Kwa upande mwingine anatamani kwenda kucheza kwa sababu bado anavyodai yeye ni mchezaji na ana uwezo wa kuitumikia klabu yoyote ile hapa nchini Tanzania. Na ndani kabisa ni kwamba Singida Big Stars wapo tayari kumlipa milioni 40 kama fedha usajili na kumpa mshahara mzuri kama ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Papa John Raphael Bocco, za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo la usajili huenda Simba wakaachana naye kutokana na umri wake kuwa mkubwa, kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu hafurahishwi na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa, na tayari ameweza kuweka rasmi hadharani kwamba yeye bado ni mchezaji na anatamani kucheza na si kupumzika kama ambavyo Simba walikuwa wakitaka kumpumzisha. Lakini nyota wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuachana nao hapa ni Kasheshe na Balazito. Fahamu nyota wa kwanza ambaye Simba wanakwenda kumtema katika dirisha hili dogo la usajili basi ni mchezaji Moses Phiri. Fahamu Moses Phiri ni mchezaji ambaye ameomba kuvunjiwa mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu haridhishwi na maisha ya kusotea benchi chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchika. Tunamshuhudia Benchika mara kwa mara amekuwa akimtumia zaidi Jean Othos Baleke mbele ya Moses Phiri, na sometimes amekuwa akimtumia Papa John Raphael Bocco. Hili limeweza kumsononesha na kuto kumfurahisha Moses Phiri. Moses Phiri ameuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunjiwa mkataba katika dirisha dogo la usajili kwa sababu yeye ni mchezaji na anatamani kucheza bado kuendeleza ile career yake. Kwa hiyo ndio hivyo, Moses Phiri huenda Simba wakaachana naye kwa sababu taarifa za ndani ni kwamba Simba lazima wapunguze wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kama hivyo Moses Phiri ameonyesha nia, basi Simba wataachana naye. Lakini nyota mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye naye pia hafurahishwi na maisha ndani ya kocha Wekundu wa Msimbazi, hususan kutokuaminiwa na kocha mkuu Abdelhak Benchika. Mchezaji Luis Jose Miquissone naye pia ni miongoni mwa nyota ambao wameomba kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo la usajili. Na za ndani kabisa ni kwamba TP Englebert Mazembe ya DR Congo wameonyesha nia ya kuitaka sahihi ya mchezaji huyu Luis Jose Miquissone. Nyota mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Hapa kuna balaa zito na kasheshe zito, ambapo tunashuhudia Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na umri mkubwa, miaka 38, lakini nyota huyu anapopewa nafasi ya kucheza anamwaga jasho jingi, anapambana kweli kweli uwanjani. Ndio maana makocha wengi wamekuwa wakimtumia licha ya umri wake kusogea. Sasa ndani kabisa kigezo ambacho kitamuondoa mchezaji huyu ndani ya kocha Wekundu wa Msimbazi ni kwamba anakwenda kumaliza mkataba na Simba hawapo tayari kumwongezea mkataba mpya. Na za ndani kabisa ni kwamba kocha anataka mchezaji huyu aendelee kusalia, lakini ndio hivyo, Simba hawataka kumuongezea mkataba mwingine, na mchezaji huyu kitakachomuondoa ni kutokana na umri wake kuwa mkubwa. Lakini Simba wanaangalia na uwezekano wa mchezaji Chama kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu taarifa za ndani ni kwamba naye Chama anakwenda kuondoka katika dirisha dogo la usajili kwa sababu haridhishwi na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hususan chini ya kocha Abdelhak Benchika ambaye Ameweza kumsimamisha mchezaji huyu kwa sababu ya kuwa mtovu wa nidhamu. Kwa hiyo Chama haridhishwi na maisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameuomba uongozi wa Simba umwachie aondoke akatafuta changamoto nyingine katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Simba kama watamwacha Chama, basi Ntibazonkiza anaweza kusalia mpaka msimu huu umalizike, lakini kama Chama ataendelea kusalia, basi Ntibazonkiza ataondoka. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kutokana na orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema. Kwa upande wako unashauri vipi Simba kuhusiana na swala la Saido Ntibazonkiza na Chama? Je, nani ambaye anastahili kuendelea kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Je, ni Chama? Je, ni Ntibazonkiza? Dondoka eneo la comment ukatoe maoni yako, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp. Na unaweza ukanitumia soda ya kunipongeza kwa hiki ambacho nimeweza kukiongea kupitia namba ya Halotel 0615161521. Utakuwa umetisha mdau wetu wa nguvu kuweza kuisupport chaneli ya Top 5 Media. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.